Na kwa sababu ya wakati huu basi tutasoma neno katika kitabu cha Isaia 55. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka hapo wa 5. Ikiwezekana naweza gusia na hapo mstari wa 10 na 11 hivi, na itakuwa ni mzuri. Na nitasoma haya: kila aonaye kiu, njoni majini, naye asiye na fedha, njoni nunueni mule. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha yako kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mule kilicho chema, na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Mstari wa 10. Maana kama vile mvua inyeshavyo na theluji kutoka mbinguni, wala irudi huko hali, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyoituma. Haleluya.
Amen.
Ni asante kwa sababu ya Bwana basi na kwa sababu ya neno lake. Tumesikia mstari wa kwanza imeanza kutuambia haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mule. Naam, njoni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Haleluya.
Amen.
Ni kiu inakuanga ndani ya mwanadamu. Kila mtu ameumbwa akiwa na kiu ndani yake. Haleluya. Wewe uko na kiu ndani yako na mimi niko na kiu ndani yangu. Haleluya. Na mara mingi ndio unaona hii kiu watu wanaenda kutafuta njia ya kuishibisha wale wasiomjua Mungu. Haleluya. Wengine wanaenda kulewa pombe ili waweze kumaliza kiu kilicho ndani yao. Wengine wanafanya usherati ili waweze kumaliza kiu iliyo ndani yao. Wengine wanaenda kwa waganga ili waweze kumaliza kiu iliyo ndani yao. Haleluya.
Amen.
Na ndio maandiko katika kitabu cha Efeso 5:18 neno la Mungu inasema msilewe na pombe ambao ndani yake kuna ufisadi, bali mjazwe Roho. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hii ni kiu inakuanga imeumbwa ndani ya mwanadamu. Kila mtu aliyeokoka na asiyeokoka ndani yake kuna kiu. Haleluya. Na hiyo kiu watu wanatafuta njia za kila aina kuweza kujishibisha na kuweza kumaliza hiyo kiu. Haleluya. Ndio nikakwambia kuna mtu anatafuta njia za kufanya usherati, anatumia pesa zake mingi, anatumia mali yake mingi kusudi aweze kumaliza kiu. Haleluya. Mwingine anaenda kwa kilabu, anaharibu pesa yake yote akijaribu tu kutafuta jinsi ya kuweza kumaliza kiu. Haleluya. Wengine wameenda kwa waganga, wamenunua vitu za kila aina ili waweze kumaliza kiu iliyo ndani yao. Haleluya. Maandiko ikatuambia haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha njoni nunueni mule. Naam, njoni mnunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Haleluya. Nashukuru Kristo Yesu ni kwa sababu yeye anamaliza kiu. Haleluya. Na ndiyo maandiko ikasema tujazwe Roho badala ya kukunywa mvinyo ambao ndani yake kuna ufisadi. Haleluya. Kristo anasema kuja ununue bila fedha. Kristo anasema kuja ununue bila thamani.
Haleluya! Wewe uliye na kiu, wewe unaosikia kiu ndani yako, Kristo anasema njooni nunueni bila thamani na bila fedha. Haleluya! Kristo alilipia gharama ya wokovu. Hakuna kile unahitajika uweze kutoa ndio uweze kumpata Bwana. Hakuna kile unahitajika uweze kulipa ndio uweze kupata kile unahitaji. Haleluya! Na watu wamenunua sana. Haleluya! Kisoma kitabu cha Acts 8 mstari wa 18 utaona mtu alikuwa mahali pale, alikuwa anaitwa Simoni mchawi. Haleluya! Na Simoni wakati aliona watu wanawekelewa mikono wanajazwa roho, alitaka kununua hiyo kipawa kwa fedha. Haleluya! Na akaweza kukemewa na Paulo. Kwa hivyo watu wamenunua. Haleluya! Ukisikia Kristo akisema njooni nunueni kwake bila fedha na bila thamani, anamaanisha ni kwa sababu watu wamenunua sana. Haleluya! Watu wamenunua kwa waganga. Mtu amekosa kazi, badala ya kukimbia kwa Kristo aweze kuombewa apate kazi, anaenda kwa mganga ili akanunue, anapewa mitishamba ili aweze kupata kazi. Haleluya! Mtu anakuwa na kesi, badala ya kwenda kwa Kristo, Kristo ammalizie makesi, anaenda kwa mganga atafute jinsi atatatuliwa shida yake. Haleluya! Mtu amefungukiwa na kazi, labda biashara yake imeenda chini, badala ya kutafuta Kristo anaenda kutafuta waganga, anaenda kutafuta wachawi ili kazi, biashara yake iweze kuinuka. Haleluya! Biashara nyingi unaona huku tunakaa, haleluya, na mahali hata unakaa mingi, unakuta watu wameenda kutafuta nguvu za giza ili waweze kufanya kazi. Haleluya!
Amen.
Unakuta kundi lile kubwa ni lile linatafuta ushauri wa kiibilisi ili waweze kufanikiwa. Haleluya! Maandiko inatuambia namna gani? Eti ninyi mlio na kiu, njooni majini munywe bila fedha na bila thamani. Haleluya! Kisima cha Kristo hakilipiwi ndio uweze kubarikiwa. Kisima cha Kristo hakilipiwi ndio uweze kupata kazi. Kisima cha Kristo hakilipiwi ndio uweze kusaidiwa kulipa madeni. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana na atusaidie tuweze kujua kukimbilia kwake, ni kwa sababu kwake anapeana bure. Haleluya.
Amen.
Bwana atusaidie. Watu wanapewa bure, wanakataa, wanakimbia, wanaenda kununua. Haleluya. Wengi wamenunua, nimewaambia kwa manabii wa uongo watu wamenunua. Haleluya. Watu wanaenda wanapewa vitu za kila aina ili waweze kusaidika katika maisha. Haleluya.
Amen.
Watu wamepewa vitu za kila aina ili waweze kufaulu. Haleluya. Bwana na atusaidie tujue kwa Kristo kuna peano. Haleluya. Kama waganga wanaweza peana biashara, Kristo ni mara mingi zaidi. Haleluya. Kama waganga wanaweza malizia watu kazi, Kristo ni mara mingi zaidi. Haleluya. Heri baraka ya Kristo mpendo, ni kwa sababu Kristo atakumalizia tatizo na Kristo atakupatia uzima wa milele. Haleluya. Kwa mganga utakimbia utapewa kazi. Kwa mganga utakimbia utapewa biashara. Kwa mganga utakimbia utamaliziwa kazi, utabarikiwa hata kesi. Haleluya.
Amen.
Lakini mwishowe utapokea moto wa milele. Haleluya. Ni heri kukimbilia kwa Kristo. Kisima cha Kristo hakilipishwi. Haleluya. Maombi kwa Bwana ni ya bure. Maandiko inasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Jitwikeni nira yangu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Njooni kwa Kristo, wewe unaelemewa na mizigo mizito, wewe unaokosa tumaini kwenye maisha, katika Kristo Yesu kuna msaada. Katika Kristo Yesu kuna tumaini, kuna kumaliziwa shida katika Kristo Yesu. Haleluya. Kile Kristo anahitaji kwako Ni kuweza kusimama na neno lake. Haleluya. Ni kuweza kujitolea, kuweza kusikiza kile anaagiza. Haleluya. Maandiko imetuambia, kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Haleluya. Eti kwani kutoa fedha yako kwa kitu ambacho si chakula. Haleluya. Na kuweza kutoa mapato yako kwa kitu kisichoshibisha. Haleluya. Neno inajaribu kutuambia namna gani? Hakuna msaada utapata kwa mganga ambao utaweza kukushibisha. Haleluya. Hakuna msaada utapata kwa manabii wa uongo ambao utaweza kukuridhisha. Haleluya. Hakuna msaada utakaopata kwa kuabudu mashetani ambao utakuridhisha. Haleluya. Maandiko inasema tusitoe fedha yetu kwa kitu kisichoshibisha. Haleluya. Hiyo Kristo anajaribu kutuambia namna gani? Kuna watu wanapeana misaada kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya fedha zetu, lakini misaada wanaopeana haiwezi ikamaliza kiu. Haleluya. Hivyo ni kuambiwa namna gani? Hata kama utaenda ukunywe chupa mbili tatu, hujaribu kujisaidia, ufikirie kumaliza stress, mwishowe bado utahitaji kinywaji kingine. Haleluya.
Amen.
Na ndiyo sababu unaona wale wanaenda kutafuta vileo, hakuna wakati mtu anafika anakuwa wa kuridhika na kileo. Hakika. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Maandiko imetuambia tusitoe fedha zetu kwa vitu ambavyo havishibishi. Haleluya. Ni kwa sababu hakuna wakati shetani atakupatia msaada ambao utakuwa ni wa kukuridhisha. Haleluya. Lazima atakaa kama amekusaidia leo na kesho atahitaji uende kwake tena ili ukaweze kupata msaada tena. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Haleluya. Ni kwa sababu ni kununua unanunua. Haleluya. Na ndiyo maandiko ikatuambia tusitoe mali zetu kwa kitu kisichoshibisha. Haleluya. Hivyo ukienda kununua pombe, pombe haitakushibisha na mwishowe utakuwa na kiu tena. Haleluya. Ukitoa pesa yako uende ukafanye usherati, usherati haitakushibisha na bado utabaki na kiu tena. Haleluya. Hakuna mtu anaenda kutafuta huduma za kiusherati ambao anatafuta mara moja na kuridhika. Haleluya.
Amen.
Watu wanatafuta leo, anatafuta kesho, anatafuta kesho kutwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu usherati hairidhishi na usherati haiwezi ikashibisha. Haleluya. Ni kwa sababu pombe hairidhishi na pombe haiwezi ikakusaidia na haiwezi ikakushibisha. Ndiyo sababu unaona mtu anaitafuta leo na anaitafuta kesho. Haleluya. Ni kwa sababu mitishamba haishibishi. Ndio unakuta wale watu wanaenda kutafuta unganga, huduma za kinganga. Hakuna wakati anafika anakuwa kuridhika na hiyo huduma. Haleluya. Na ndiyo sababu Kristo akatuambia heti tuje kwake tuweze kupokea maji ya uzima bure. Haleluya. Kristo anaridhisha. Maandiko inasema kwamba amani anayopeana Kristo si kama amani ipeanwao na ulimwengu. Haleluya. Eti amani ya Kristo haiwezi lingana na amani ya ulimwengu. Walimwengu wanafikiria wakati utapata fedha mingi ndio utaweza kupata amani. Wengi wamekufa mpaka ukitafuta hizo fedha. Mtu amekuwa mwizi, ameimba leo, ameimba kesho, amepata mamilioni ya pesa, hakuna wakati anaridhika. Mwishowe anakufa akiwa anatafuta huduma za wizi. Haleluya! Ni kwa sababu gani? Amani inayopeanwa na Kristo si kama amani ulimwengu unaopeana. Haleluya!
Amen.
Amani ya Kristo Unaweza kuta hata kama una fedha, lakini moyo wako umeridhika. Haleluya! Kuridhika na kile umepewa, hiyo ndio amani ya baraka sana. Haleluya!
Amen.
Na hicho ndicho kitu cha muhimu sana katika maisha haya tunayoishi. Maandiko inauliza kwamba hata kama utapewa ulimwengu wote na uweze kukosa uzima wa milele, je, itakufaidia nini? Haleluya! Hakuna mtu anatafuta fedha. Neno la Mungu likasema ambaye atashiba fedha. Haleluya! Hivyo kama tamaa yako iko katika fedha, nataka nikwambie hakuna wakati utashiba fedha. Haleluya! Kama tamaa yako iko kwa usherati, hakuna wakati utashiba roho ya usherati. Haleluya! Kama roho yako iko katika mambo ya kiunganga na uchawi, hakuna wakati utakosa kuendea hiyo huduma. Haleluya! Ila ukija kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu, maandiko inasema yeye anamaliza kiu. Haleluya! Eti tuje kwake tununue bila fedha. Haleluya! Ni kwa sababu ya Kristo haiuzwi. Hakuna wakati utakuja mahali hapo ikuwe ati wakati unaombewa ni kulipa. Ni kwa sababu ya Kristo haiuzwi. Hatutarima. Haleluya! Kwa Kristo ni kujitolea kwa hiari tu. Haleluya!
Amen.
Bwana atusaidie. Haleluya! Eti kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mule kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Haleluya! Eti Kristo anahitaji nini kwako? Eti kila Kristo anahitaji kutoka kwako ni uweze kumsikiliza kwa bidii. Haleluya! Hiyo ndio kitu Wakristo wengi wamekosa, na ndiyo sababu unakuta wanakaa maisha ya kuteseka na bado wanasema wanamkiri Kristo. Ni kwa sababu gani? Hawana jambo la kuweza kumsikiza Kristo kwa bidii. Hatutarima. Haleluya!
Amen.
Watu wanapenda kusikiza Kristo, lakini unasikiza nyumbani kunasema namna gani? Haleluya! Wengine wanasikiza Kristo na bado wanasikiza shule kunasema namna gani? Haleluya! Watu hawajitolei kumsikiza Kristo kwa bidii, na ndiyo sababu wakaingia katika matatizo. Haleluya! Bwana na akaanza kukusaidia na kunisaidia, ni kwa sababu maandiko inatuambia tuweze kumsikiza Kristo kwa bidii na tutaanza kushiba kwa unono. Haleluya!
Amen.
Eti nisikilizeni kwa bidii, mule kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Haleluya! Eti sikiza Kristo kwa bidii na uweze kukula kilicho chema. Kilicho chema ni hiki ninakupatia siku ya leo. Haleluya! Kilicho chema ni neno la Bwana unaolipewa mahali uliko mpendo. Hicho ndicho kilicho chema, na maandiko inasema eti tukimsikiza Kristo kwa bidii, ukisikiza huyo mhubiri kile anakwambia kwa bidii, eti utaweza kujishibisha kwa mema na utaweza kunona katika roho. Haleluya! Bwana na akatusaidie. Haleluya! Eti tutaweza kujifurahisha nafsi zetu kwa unono. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Kama unahitaji kunona kimwili, kama unahitaji kunona kiroho, ni wakati utakula ya Kristo. Haleluya! Hii ya Kristo inaondoa stress maishani mwa mtu, na wakati stress zitakuondokea utaanza kuanza kunona. Wakati stress zitakuondokea, moyo wako utapata amani. Haleluya!
Amen.
Hii ya Kristo inaponesha vidonda vya tumbo wakati utamwamini Bwana. Haleluya! Hii ya Kristo inaondoa kansa wakati tunamwamini Kristo. Haleluya!
Amen.
Hii ya Kristo, magonjwa isiyo na dawa inaondolewa wakati tunamwamini Bwana. Haleluya! Hii ya Kristo inainua biashara za watu wakikubali kumwamini Bwana. Hii ya Kristo inapatia watu kazi wakikubali kumwamini. Haleluya! Hii ya Kristo inashindania watu. Haleluya!
Ukikubali kuweza kumwamini Bwana. Haleluya. Ati tuweze kumwamini Bwana na tuweze kumsikiza kwa bidii ili tuweze kukula kilicho chema. Haleluya. Na tuweze kufurahisha nafsi zetu kwa unono. Haleluya. Nataka kukwambia namna gani wewe unasikia maisha ni kama imefika mwisho. Wewe unasikia ni kama hakuna tumaini. Wewe unasikia ni kama ulimwengu umekugeuka. Nataka nikwambie, ukikula ya Kristo, nafsi yako itaanza kunona bure. Haleluya. Roho yako itaanza kunenepa. Ni kwa sababu Kristo anabebea watu mizigo. Anasema tuje kwake, na sisi tuliolemewa na mizigo mizito ataweza kutupumzisha. Haleluya. Hiyo ugonjwa inayokaa kama inakusumbua, inayokaa kama ni mzigo mzito, ati wakati utaileta kwa Kristo ataanza kukupumzisha. Haleluya. Hiyo maroho ya majini inayokutesa inakaa kama ulimwengu umekugeuka, ati ukikuja kwa Kristo anakupumzisha. Haleluya. Hiyo laana inayotawala maisha yako inakaa inakulemea, ati ukikuja kwa Kristo anakupumzisha. Haleluya. Maagano yaliyowekwa kwako, laana zilizoachiliwa, kile kinachokaa kizito kwako, ati ukija kwa Kristo yeye hupumzisha mizigo. Haleluya. Ati tukikunywa kwake hatutaona kiu tena. Haleluya. Heri kujazwa na Roho, heri kujazwa na Roho, heri kukataa mvinyo ambao ndani yake kuna ufisadi, heri kukatana na mambo ya kichawi, ni kwa sababu hayatakusaidia.
Amen.
Heri kukatana na usherati, hakuna mahali unapeleka watu. Haleluya.
Amen.
Ni wengi walikufa wakitafuta njia za usherati ili waweze kuishi maisha mema. Wengi wakatoka mahali kule na ukimwi, ukimwi ikawapeleka kaburini. Haleluya.
Amen.
Heri kunywa kwa Kristo. Kristo anapeana kazi. Haleluya. Usherati iwezi ikakupatia maisha mema milele, mwishowe itakuacha na vidonda na mwishowe itakuelekeza kuzimu.
Amen.
Haleluya. Heri kumwamini na kumtumainia Bwana. Haleluya.
Amen.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Haleluya. Ati tegeni masikio mwenu na kunijia na kusikiza na nafsi zenu zitaishi. Haleluya. Kila kitu Kristo anataka ni umtegee sikio. Kila kitu Kristo anataka ni uchukue nafasi yako kwenda kanisani, ni uchukue nafasi yako kumtafuta Bwana. Haleluya. Eti sikieni na kunijia, na mkisikia nafsi zenu zitaishi. Haleluya. Kristo anataka ukaishi mpendo. Kristo anataka ukawe na amani. Kristo anataka utoke katika maisha ya kudhoofika. Haleluya. Wengi wamefika mwisho, wamekosa tumaini. Wengi wanatafuta njia ya kuliangamiza, njia ya kujitoa uhai, ni kwa sababu hawajajuana na Kristo. Wengi wanajirusha kwa maji, wengi wanajirusha kwa stima, wengi wanaenda wanajitoa uhai. Haleluya. Kiu ni nini hiyo? Ni kwa sababu ya kukosa Kristo ndani ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukimpata Kristo umepata kilicho cha thamani. Haleluya.
Amen.
Ukipata Kristo, hekima yake imeshinda fedha na dhahabu. Haleluya. Maandiko imetuambia katika kitabu cha Mithali, ati heri kuchagua hekima, ni kwa sababu hekima bora kuliko fedha na dhahabu. Haleluya. Heri Bwana akupatie hekima siku ya leo, uweze kujua kwake ndio kuna msaada wa kudumu, kwake ndio unaweza ukasaidika. Haleluya.
Amen.
Dunia haina msaada wako, amani ya dunia haiwezi ikakupeleka mahali. Haleluya.
Amen.
Hata kama utapewa fedha, hata kama utapewa mali, hata kama utapewa magari na manyumba, na uweze kukosa Kristo ndani ya moyo wako, Yote itakuwa ni kazi bure. Haleluya. Nimeona watu wengi wakitafuta kujiua wakiwa hata na fedha mingi kwa mfuko. Nimesikia watu wengi wakijiua wakiwa wamejenga manyumba. Nimesikia watu wengi wakijiua hata na magari walizo nazo. Mtu anaenda anajigongesha ama anaenda anajirusha kwa mto. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Mali ya ulimwengu ako nayo, lakini amani ya Kristo maishani mwake hakuna. Haleluya. Bwana amekupatia kitu cha dhamana mpendo. Wewe ambaye umeokolewa na Bwana, wewe ambaye unajuana na Kristo Yesu, nataka nikwambie usijidharau. Haleluya.
Amen.
Usione kama wokovu ni bure. Kile Kristo amekupatia kimepita fedha na dhahabu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Eti nanyi mtaishi, nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Haleluya. Eti mtu akitafuta Kristo, Kristo anafanya agano la milele na yeye. Haleluya. Eti ukisikizana na hili neno la Bwana, hili neno la Kristo linaleta agano maishani mwako. Haleluya. Wakati unasikia Kristo anafanya jambo fulani, Kristo aweza hata kuponesha. Haleluya. Kama hiyo neno utaisikia kwa bidii na utaanza kuishika ikuwe ndani yako, eti hiyo neno inafanyika agano ndani ya maisha yako. Haleluya. Ukiambiwa Kristo anaondoa ufukara, eti ukishika hiyo neno na uweze kuliamini ndani ya maisha yako, hiyo neno Kristo anaifuatilia na anafanya agano na neno lake maishani mwako. Haleluya. Heri kufanya agano na Kristo wapendwa. Haleluya. Na neno la Mungu linafanya agano na watu wa Bwana. Haleluya. Eti maandiko ikatuambia eti tuweze kuona rehema za Daudi jinsi zilivyo imara. Haleluya. Kristo akataka kutufunza na mtu ambaye anaitwa Daudi. Maandiko ikatuambia eti angalieni, nimemuweka kuwa shahidi kwa kabila za watu na kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Haleluya. Eti Daudi mtu ambaye hakuwa na chochote. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa kazi yake ni kulinda mifugo. Haleluya. Mtu ambaye hakuwa anajulikana, mtu ambaye hakutambulikana katika familia yake. Eti Kristo akaanza kutuambia tuweze kujifunza na huyo Daudi. Haleluya. Eti aliweza kufanya agano imara na Daudi. Daudi ambaye hakujulikana, Kristo akaanza kumfanya kiongozi. Daudi ambaye hakujulikana, Kristo akaanza kumfanya kuwa shahidi. Daudi ambaye hakujulikana, Kristo akaanza kumfanya kuwa jemedari wa vita. Haleluya. Eti Kristo anatuambia tuweze kujifunza na huyo mtumishi wake, eti ambaye hakujulikana na Mungu akamuinua na akaanza kuwa kitu cha thamani katika nchi yake. Haleluya.
Amen.
Akaanza kukua ushahidi katika dunia yote kwamba Mungu anaweza kuinua mtu. Haleluya. Maandiko yanatuambia tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili ya Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Haleluya. Eti tuweze kuangalia. Haleluya. Tukiona vile Daudi amefanyiwa. Haleluya. Tuweze kukuwa na nguvu. Haleluya. Eti maandiko ikasema utaita taifa usilolijua na watu wasiokujua wataweza kukukimbilia. Haleluya. Hiyo ni ahadi ya Bwana na ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Haleluya.
Amen.
Hiyo ukijilichukua kama agano katika maisha yako, ni kwa sababu Kristo anatuambia kupitia kwa neno lake anaweka agano na watu wake. Hati wakati utalishika litafanyika agano maishani mwako. Bwana akaanza kukutumia watu ambao hawakukujua. Haleluya. Maandiko ikatuambia kwamba, na hapo tuliweza kumalizia, Kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni ikainyesha ardhi na kuizalisha matunda, eti hivyo ndivyo ilivyo neno la Bwana litokalo katika kinywa chake, haiwezi ikamrudia bure. Haleluya! Eti kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni ikainywesha ardhi na ikaizalisha matunda, na iwezi ikarudia Bwana, ndivyo neno linalotoka kinywani mwake, eti haliwezi likamrudia bure. Haleluya! Eti kila neno la ahadi unaopewa na Bwana hakuna vile linaweza kumrudia bure. Haleluya! Ni wewe ukose kuishika, lakini haliwezi likarudia Mungu wetu bure. Haleluya! Kama tone la mvua likinyesha ardhi, haiwezi ikarudi tena mbinguni bure, lazima izalishe kitu ulimwenguni. Nalo neno la Bwana liko namna hiyo. Haleluya! Hivyo kama kuna kitu cha maana ni kuweza kuamini neno la Mungu. Haleluya! Na kwa hivyo ni kuweka agano na neno la Bwana, ni kuweza kuamini Mungu kupitia kile anakisema, ni lazima atashuka atakitenda. Haleluya! Neno la Mungu liwezi kumrudia bure. Hivyo mpendwa, ni vizuri kuliamini neno la Bwana. Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu tukiamini neno la Mungu, kila ahadi yote umepewa na Mungu kupitia kwa neno lake kwenye madhabahu haya, kwenye kanisa lolote uliko, ahadi yote uliopewa na Bwana eti ni lazima itatimia maishani mwako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kile kinahitajika ni kuliamini tu. Ni kwa sababu maandiko inatuambia neno lake haliwezi likamrudia bure.
Amen.
Haleluya! Bwana na akakubariki.
Amen.
Bwana na akabariki neno lake. Bwana na akakusaidie ukawe mtu mwenye kusikiza neno lake.
Amen. Amen.
Bwana na akakusaidie ikawe mtu utaenda kutafuta huduma za Bwana, ikawa mtu atapenda kwenda kanisani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni kwa sababu Kristo ametuambia ati ndio tuweze kunywa maji yake bure, ni kuweza kumsikiza kwa bidii na ni kuweza kwenda kutafuta neno lake. Haleluya!
Amen.
Bwana na akatusaidie na akatuwezeshe Bwana, tukaanze kutafuta agano zake, tukaanze kutafuta neno lake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.